Shida ya Trans Nzoia ni kwamba kiongozi wenu akiambiwa twende tukae na rais tupange mambo ya maendeleo Trans Nzoia, yeye anasema maendeleo tawe.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Na mimi nataka kusema peupe hapa. Hii stadium ya Kitale rais ameomba sana, kila siku anasema gavana, kuja tupange, tupanue stadium ya Kitale ikuwe kubwa, ndio vijana wetu waendelee kufanya mambo ya michezo. Yeye anakwamilia, anasema aliweka pesa yake, anataka na nasikia hiyo pesa ameweka huko, anataka ndio akuwe anakamua kidogo kidogo. Hataki rais alete wanajeshi wakuja wajenge stadium nzuri, na hataki watoto wetu wafanye kazi. Ile hospitali yenye iko hapa, rais amebeg mpaka anakaribu anapiga magoti kusema waachilia hospitali, nitume wanajeshi wakuja wajenge hospitali. Akiitwa kwa mkutano anasema tawe. Akiona rais ametangaza mabarabara anasema rais ametangaza kwa sababu mimi nimepiga kelele. Wewe wacha mambo ya kelele, wachilie stadium, wachilie hospitali, wacha rais akuja ajenge, ndio sisi watu ya hapa tuweze tukaendelea kwa maendeleo. Na hakuna mtu anaomba mtu akuje kwa siasa ya mrengo ya rais, hatujabeg mtu. Wewe endelea na siasa yako huko, lakini mambo ya maendeleo wachilia serikali ya Kenya ijengee watu wa Trans Nzoia hospitali, ijengee watu wa Trans Nzoia stadium, ndio tuweze tukasonga mbele.
By the way, kama kuna mtu anakuanga na comebacks za hii serikali ni Natembeya. Pale Facebook si wamepelekana na Murkomen. Hiyo Murkomen anaenda kusema huko Trans Nzoia ati the reason hakuna ati sijui nini na nini maandamano sijui stadium sijui university ni juu gavana yenu tukimuita tukae na rais tuongee anakatanga. We Natembeya ametoa receipts za siku Nakhumicha alikuwa kwanza health minister mwenye sasa ndio alikuwa spokesperson wa hiyo region mwenye ati alikuwa alete watu wa kwao maendeleo venye hata State House ilikuwa ina post anaendelea inapo na red shua anasema venye State House ilisema in 3 months sijui the referral hospital will be fully equipped sijui the anamtolea step by step akimwambia surely Murkomen hautakuja kudanganya watu wetu ati kwa sababu mimi nimekataa kukana. So should a governor sit with the president? Should a governor kiss the of a president ndio maendeleo ikuje kwa kaunti yake? Natembeya wewe, by the way umenifunza kukeep receipts za watu juu kuna watu huku by the way wanajifanyanga wako na selective amnesia. Kimiani tu Facebook. Kama uko Facebook you're missing out on this drama.
CS Interior Onesimus Kipchumba Murkomen is now calling out Governor Trans Nzoia County, Natembeya, to as well come clear and tell Kenyans the reason as to why Trans Nzoia is lagging behind when it comes to development, quote unquote. According to Kipchumba Murkomen, is that governor has refused to work with the president and as well as to sit with him down to as well ponder on how they are going to help Trans Nzoia County. And with further ado, I want you to roll this tape.
Shida ya Trans Nzoia ni kwamba kiongozi wenu akiambiwa twende tukae na rais tupange mambo ya maendeleo Trans Nzoia, yeye anasema maendeleo tawe. Na mimi nataka kusema peupe hapa. Hii stadium ya Kitale rais ameomba sana, kila siku anasema gavana, kuja tupange, tupanue stadium ya Kitale ikuwe kubwa, ndio vijana wetu waendelee kufanya mambo ya michezo. Yeye anakwamilia, anasema aliweka pesa yake, anataka na nasikia hiyo pesa ameweka huko, anataka ndio akuwe anakamua kidogo kidogo. Hataki rais alete wanajeshi wakuja wajenge stadium nzuri, na hataki watoto wetu wafanye kazi. Ile hospitali yenye iko hapa, rais amebeg mpaka anakaribu anapiga magoti kusema waachilia hospitali, nitume wanajeshi wakuja wajenge hospitali. Akiitwa kwa mkutano anasema tawe. Akiona rais ametangaza mabarabara anasema rais ametangaza kwa sababu mimi nimepiga kelele. Wewe wacha mambo ya kelele, wachilie stadium, wachilie hospitali, wacha rais akuja ajenge, ndio sisi watu ya hapa tuweze tukaendelea kwa maendeleo. Na hakuna mtu anaomba mtu akuje kwa siasa ya mrengo ya rais, hatujabeg mtu. Wewe endelea na siasa yako huko, lakini mambo ya maendeleo wachilia serikali ya Kenya ijengee watu wa Trans Nzoia hospitali, ijengee watu wa Trans Nzoia stadium, ndio tuweze tukasonga mbele. Watu wa Trans Nzoia mnasema aje?
Bwana Waziri, you know the war between your master and Natembeya is only based on few reasons. Natembeya has refused to be among the praise and worship team from Western region, just like their friends.
Their leaders who was always in the State House to be eating and wash their utensils. They will make sure they have eaten until they carry the other meal that has remained. That's how Luhya leaders are. So he has refused that he will never ever attend a State House meeting. Neither is he going to be called, because he was elected to serve the people of Trans Nzoia. You know the truth, that he is a threat to the William Ruto's political career when it comes to the people of Western Region. He is the reason as to why Mudavadi and Weta, I called them Tom and Jerry, you buy one, you get one free, are no longer needed in the Western Region. You know the truth. So it's not a privilege for a president to go and do something in a certain region. You don't need to call governor on board for you to sit with him there to discuss about development. The people of Trans Nzoia are taxpayers, so they deserve to get development. It's their constitutional right. You are elected to serve them. You don't need to go through the governor for you to get that. That is the narrative of a clueless leader. That's the narrative of a stupid kind of a leader, someone who does not know what to do. Such kind of things, you go and do them where you feel like it's okay, like in Luoland, because their leaders have failed. So you are telling them, "Please come, let us talk," because you know they have failed. So you are actually enjoying, joyriding on their failed projects where their governors have not done or anything. Natembeya said no. And he said tawe. So the reason as to why you're having issues with him is that he has refused to serve your master. And that is a quality of a good leader. He knows you. So if you have got an issue with him, in fact, you need to be talking about the banditry in this country, the goons that are actually hammering people in the country, not to be an errand boy to the president, because you are disgracing yourself. The country is rotten. Whatever things that you need to be talking about is how the security and what have you, because that is what you are appointed to do. Natembeya is an elected leader, is a president of the county, and is supposed to serve the people of Trans Nzoia County, not to be a puppet. That is how it is. So if the president wants to go and as well construct or do whatever he wants to do with the stadium, it's Kenyans' constitutional right. So he's delaying them. He's delaying the service. He's a servant. If he wants to do the hospital, let him go and do it. He doesn't have to go through the governor to do that. So please, don't behave like a drowning man who's looking for something to as well hang on. Let respect be there a little bit. That is a lion that is sleeping, and one day he will wake up. Scroll.
My friend, unajua ni kwa nini Murkomen, CS Murkomen aliamua kunyamaza, kutulia? Asha sense kwamba hii mambo ya one term ni kitu inaenda kufanyika. Mtu tu hajapewa kipawa ya kuona mapema ni Sudi, lakini Murkomen ashajua. Ushasikia opposition wakilalamika juu ya Murkomen? Kwa sababu gani? By the way, Murkomen ni CS very powerful, but aliamua kukaa kando kidogo. Kwa sababu gani? Ashajua ushindi inaenda wapi. Licha ya kwamba president anajijaza, "Tutashinda, tutashinda, wale kuna mtu ananiweza kweli?" Even the president knows kwamba anaenda kupigwa kwa hii uchaguzi inakuja. Na atapeana power, by the way. Vile Uhuru alimpa, ndio yeye atapeana to either Matiang'i ama Kalonzo. Hii kitu tunawaambia hapa as a joke, but you are going to be, watu wanaenda kushangaa. East Africa, for the first time, president anaenda one term. Siko hapa, si ni next year. You'll see.
Halo.
Halo.
Vijana ya nani?
Vijana ya Natembeya wenyewe na sisi ndio Sifuna. Yes.
Sasa, Leo tumeghadhabishwa sana na matamshi ya waziri wa internal insecurity.
yes. Anaitwa Kipchumba Cosmas Murkomen.
Amekuwa leo huko sijui Trans Nzoia huku.
Yes.
Jamaa anaongea ujinga.
Anapiga tu kelele kabisa, anaongea tu matope kabisa, na wewe ni waziri mkubwa.
Wewe ni waziri unatembesha propaganda.
Na hujui, yani hata hujui katiba, kwani wewe ni nani bwana?
Anasema ati Natembeya amekataa ati sijui kupatiana ile stadium Ati national government ijenge.
Aish, aje sasa?
Aje sasa? Sisi hiyo stadium Natembeya amejenga from scratch, sasa iko 80% complete.
tunaijua. Complete, yeah.
Wewe ukisema kama Natembeya amekataa kupeana, wewe mwenyewe Elgeyo Marakwet, penye umekuwa senator, kuna stadium Kamarini Stadium.
inaitwa Iko Elgeyo Marakwet. Iko, hawajaipinga serikali.
Hamjapinga serikali. Mbona haijaisha?
Mbona haijaisha?
Sasa nyasi imemea mpaka huko juu penye watu wanakaa.
Mbona haijaisha? Hata sijui haijaanzwa.
Ama tuonyesheko stadium moja amejenga huko.
Na imekamilika.
Na imekamilika.
Bana, acha kutubeba hapa.
Hiyo yetu Natembeya amejenga na pesa ya county.
Ya county na
iko 80% complete.
Yes.
Ukienda huko Bukhungu Stadium mlisema ati ni serikali kuu inajenga.
Mpaka
saa hii haijawahi isha. Sasa ni nini tutawatrust, tukiwapatia ndio nini itafanyika?
Hakuna bana.
Next.
Yes.
Unasema Natembeya alipatiana mbegu na ukabila. Tena tulimalizia wiki ya mwisho mwisho
tulienda mpaka karibu kwako hapo Chepsiro.
Chepsiro.
Tukaenda hapo.
Mpaka watoto wakatuambia ati hamjui kwa Murkomen ni pale juu kwa mlima.
Ati ile lami yenye ametengeneza inaenda tu mpaka kwake kwa boma. Na alafu hiyo kiwanja yenye unaona ni kiwanja ya ndege, ndege yake inakujanga kushuka
hapo. Akatuambia, hata wenyewe wakatuambia kwamba ulichukua shamba kutoka kwa wananchi hapo.
Wananchi hapo.
Walikuwa wanalalamika.
Yes.
Wakatuambia kwamba wewe uko na maji safi, uko na, umejiwekea lami, umejiwekea stima, na uko na stima.
kiwanja ya ndege Lakini wakazi wa hapo
Chepsiro hapo tu Trans Nzoia hapo,
barabara ni mbaya, hawana maji, hawana stima. Sasa wewe unakuja kulecture Natembeya kama nani?
Wewe haufai hata kuongelea, you have no moral authority kuongelea ati wakabila.
Wakabila.
Wewe mwenyewe ni mkabila number one.
Kwa
Trans Nzoia ni kubwa. Saa hii wewe
umekuja. Unapeana, unaenda unaweka tournament.
Tournament mara mbili saa hii.
Imechezewa wapi?
Cherang'any peke yake.
Unakuja unaongelea hiyo maneno wapi?
Trans Nzoia.
Alafu umesahau unaongelea huko kwa watu yako, alafu unakuja unaanzia hapa hivi watu ati, "Oh, sijui nini, nini na nini." Bana, acha sisi tukuambie, tunakuheshimu, lakini hatukuogopi.
Wewe unakuja unasema kwamba Natembeya analipa vijana ati wa magoons, ati Natembeya anaweka goons, ati akienda mahali anatembea na goons. Kama kuna politician mwenye hajawahi lipa goon hapa Trans Nzoia na Western Region na mahali popote,
ni George Natembeya. Na sasa acha tukuambie tena. Nyinyi wenyewe mnaongelea kuhusu goons. Nyinyi wenyewe wakati kila kitu ikitokea, mnaweka goons, wanaanza kuongea na maaskari.
Wanatembea na polisi.
Sasa tunataka tuulize, na kati ya Natembeya na nyinyi wenye mnaweka polisi wakitembea na magoons, nani ndio wako na magoons? Nani ndio ni mafounder wa magoons hapa?
Nani ndio mafounder wa magoons?
Na tunataka tuwaambie ya kwamba hiyo goons ambayo mmezoea mkiweka, inaenda kuwaramba hata nyinyi.
Kuna siku hao goons wenye mnatembea nao, kuna siku wanaenda kuwageuzia.
Watawageuzia mbaya sana.
Utakuwa unalisha chui ukiona ni kadogo haezi kuamu.
Ikifika kubwa.
Ikifika kubwa.
Na inakugeukia wewe mwenyewe.
Itakula watoto yako, itakula bibi yako, ikule wewe mwenyewe.
Kwa sababu itakuwa iko njaa na haina mahali pa kutoa chakula.
Hawa goons wenye mnatembea nao kwa magari ya polisi.
Hawa.
Hawa goons.
Hawa.
Juzi tumeona pale Nairobi wanasimamisha magari wakiokota pesa.
Na nyinyi mko mnajifanya we bana, bana, Matiang'i was a good CS.
Interior CS.
Kwa sababu yeye alikuwa hapendi ujinga. Confirm walijaribu kusumbua kidogo Nakuru, akajaribu kumalizana nao kidogo. Sasa, na si hatuwezi laumu goons. Tunalaumu nyinyi polisi, wewe Kipchumba, wewe PS Omollo, tunawalaumu nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mumeanzisha mambo ya kuweka goons.
Nyinyi ndio mmeamua polisi.
Kama, yes.
Juu jana, huko hivyo Kikuyu.
Yes.
Polisi, goons.
Goons.
Polisi, goons. Saa hii wanaenda kuwashinda, Kenya inaenda kuwa kama Haiti. Lakini mambo ya kuweka mdomo yako kwa George Natembeya, Nyinyi kama mnataka kufanya mradi, nyinyi kujeni Trans Nzoia, hakuna mwenye amewazuia, na si lazima hata awapatie hiyo stadium mjenge.
koma. Mnaweza anzisha yenu ingine.
Shamba ni kubwa.
Trans Nzoia ni kubwa.
Nunueni shamba hapo Trans Nzoia, anzisheni stadium yenu kama Talanta Stadium.
Na ikamilike.
Na
kwa nini mnataka maendeleo ya Natembeya No, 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 we cannot allow that.
ya Natembeya ndio muingilie? Kitu yenye Natembeya amejenga na iko 80% complete.
Wewe unataka kuja kufanya nini?
Unataka kufanyia nini?
Wewe.
Sisi wenyewe tunaenda kuimaliza bwana.
Maliza.
Na wewe Murkomen.
Wewe. Koma.
Natembeya. Natembeya ni gavana wa Trans Nzoia.
Kuja upigane na magaidi wenye wamejaa Matisi wapi, Wenye wanahangaisha watu.
Wapi?
Lakini mambo ya kuongelea maendeleo na Natembeya.
Gavana ni George Natembeya, ni gavana wa Trans Nzoia, Luhya kingpin wa Western.
Ukimuongelea umeguza mlima.
Umeguza Western, mlima ya Western.
Umeguza mlima ya Western.